Naomba tuangalie mambo ambayo ni ya kumsihi Mungu ili aweze kukujibu maombi yako. Jambo ambalo nataka nikueleze ni jambo la kumsihi Mungu akujibu maombi yako kwa kutumia malaika. Kwa nini nakwambia muombe Mungu akujibu maombi yako kwa kutumia malaika? Kwa sababu moja. Malaika wana uwezo wa kuvaa maumbo, wakavaa sura ya mtu, wakaja kama mtu na ukajibiwa maombi yako. Kwa sababu mahitaji mengi ambayo tunayaomba ni mahitaji ambayo yanahitaji watu. Hasa Mungu anaweza akatumia mtu ili aweze kukujibu. Tunamsihi Mungu. Mfano, siku moja katika kitabu kimoja cha Mwanzo kinazungumza kwa habari ya malaika walivyomtembelea Abrahamu, lakini wale watu walikuwa ni watu, lakini kumbe ni malaika. Kwa kumbe Mungu hutumia watu, anaweza akavaa umbo la mtu ili aweze kutimiza kusudi lake. Unatakiwa ujue hili. Katika maombi yako ya mwisho wa mwaka, muombe Mungu akujibu kwa kutumia malaika. Alete mtu ambaye ana makusudi maalum ambayo kwa ajili ya kukuendeleza wewe na uweze kufika mahala pa juu sana. Na mimi kama kuhani wa Mungu, kwa sauti yangu na unayenisikiliza kwa kitu ninachokizungumza, Mungu atakujibu kwa kutumia malaika. Malaika hawa watakuja kama mtu kuleta biashara, kuja kukupa idea, kuja kukupa wazo, kuja kukupa mawazo ambayo unaweza ukayatimiza katika makusudi yako na ukaweza ukafanikiwa. Mimi nakuombea Mungu akuletee mtu ambaye ana makusudi maalum ya kukufikisha mahala. Mawakala wa kuzimu hawatakuwa juu yako. Kwa wewe unayenisikiliza sasa hivi, ninaachilia neema hiyo juu yako kwa damu ya Yesu Kristo. Na Mungu akubariki sana kwa damu ya Yesu. Amen.